Vipi? Mimi naitwa Last Body Unique na hii ni Kitivo TV. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana kwa waume. Tuko hapa maeneo fulani hivi ya The Breeze. As you can see, kuna bango moja hivi kubwa nyuma yangu ambao ni Official B White. Leo ni siku ya uzinduzi wa EP yake kali. Tunapewa nguvu na Mkuyu Fish, The Breeze wenyewe. So tuko hapa leo hii kusikia kile ambacho tuliandaliwa kwa muda mrefu na ndugu yetu Official B White. As you can see, kuna bango moja kubwa ambalo hatari sana. Location ni The Breeze na mitaa hii kama unavyoniona hapa niko The Breeze. As you can see, The Breeze pame taradadi. The Breeze pame nakshi, pamenoga. Njoo uone mazingira kwanza ndani tuone kama show yake itakuwa vipi. Eh? Let's go. Here we go now. Ebani, hapa ni mitaa, hapa ni ndani kama unavyoona, hii ndio location ya ndani. Hapo ukiingia ndani utakutana na bango kama hili hapa, welcome The Breeze spot by Green, sijui green, sijui green. As you can see, kwa wale Waingereza wanajua kusoma eh. Bro, hapa ndo kama unavyoona, huu ndo vile viunga na huu ndo ule uwanja ambao watu tutakuja kuenjoy, tutakuja kucelebrate EP kali ya ndugu yetu Official B White. Tunaombeni wakazi wa Kigoma, wakazi wa nje ya mipaka ya Kigoma, njooni basi tusikie ile ladha kali, ladha ya muziki, ladha ya muziki mkali kutoka kwa, yani kuna ngoma kali ese. Sema nikianza kukupa zile verse zake kidogo utaweza kustuka. Is a breeze, eh? Kuna food point kwa wale ambao hata ukitoka mbali utakuja hata ule kidogo hapo. Bana, hii ndio ile eneo kabisa la uwazi, eneo la uwazi kabisa, eneo kubwa ambalo watu watakuwepo hapa, watakuwa wanakunywa vinywaji, watakuwa wanapata vitu vingi kupitia hapa hapa The Breeze. Umeona? Sehemu hii ni hatari sana, sehemu hii viunga vya The Breeze. Mimi Last Born Unique na hii ni The Breeze ambako msanii wetu pendwa ambao ni Official B White atakuwa hapa, atakuwa anatumbuiza hapa, atakuwa anaachia EP yake kali. Pia usisahau tutakuwa na viongozi wakali wa umma, viongozi kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo hapa pia. Tutakuwa na let's say nini, tutakuwa na meza kuu ambayo ni ya viongozi wakubwa. Bana, hii ni tamasha kubwa sana ambayo inaandaliwa, yani sio kitoto eh, sio gene moja ya tamasha kubwa kwa wasanii ambao tuko nao Kigoma sasa hivi. Let's say kama hii ndio inakuwa namba moja. Hii ndio imeshika nafasi ya kwanza. Kwa sababu gani? Amefanya kitu kikubwa, amekuja kuinua, yani amekuja kuwastua watu wa Kigoma kwamba naweza kufanya kitu, naweza kumuita mtu fulani akaja akakaa hapo, naweza kumleta mtu fulani akaja akafanya kitu fulani. Eh bana, hili ndio eneo kabisa ambalo msanii wetu Official B White atakuwepo hapa, atakuwa nafanya mambo yake ya kukuletea ile EP yake kali. As you can see, eneo ni kali sana. Tuna jukwaa letu hili hapa la kisasa. Nafikiri nilikuonesha location mwanzoni. Hapa ndo utamuona kabisa msanii wetu akiruka maeneo haya. Hapo tutakuwa na madj wetu wakali ambao watakuja kuachia zile ngoma, yani ambao ni pia ambayo wewe unasubiri nini? Unasubiri nini? Una enjoy Jumapili ukiwa wapi? Eh? Una enjoy Jumapili ukiwa wapi? Tunakaribia sana mitaa The Breeze, viunga vya The Breeze, uje uenjoy ladha kali ya muziki kutokea mkoani Kigoma ambao ni ya Official B White, anakuja kwa EP yake kali hapo. Tunakaribisha sana mzee. Njoo upendeze na Official eh? Njoo upendeze na Official usikie ladha kali ya muziki kutokea mkoani Kigoma. Hii ni Kitivo TV na nikukaribishe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaifuatilia Kitivo TV, uweze kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha sana kwa sababu utakuwa umetupush kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Kitivo bana, mimi pia.